Mimi nimesema hapa, nimejitambulisha vizuri. Bandari nimekaa pale sasa takriban miaka 20 inafika. Kama miaka 18 hivi niko pale. Nimeanzia pale nikiwa sina kitu mpaka hapa nilipo siku ya leo hii. Ninaielewa bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingi ambazo tunapakana nazo, competing ports. Fursa ambazo tumezikosa kwa muda mrefu ni kubwa sana, ambazo zingeweza kubadilisha kabisa uchumi wa nchi yetu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi tumekaa kama kisiwa fulani hivi. Shughuli ya bandari ni lazima ucontrol mnyororo mzima wa usafirishaji. Ucontrol. Usipo control mnyororo mzima wa usafirishaji, utajikuta hauko nje, utajikuta uko nje ya biashara. Ni sawa sawa na kutokujua wewe una kisima hapa, hujui chanzo cha maji yanatokea wapi na yanakwenda wapi. Sasa shughuli ya bandari inataka nini na ni kitu gani ambacho kinafanyika? Bandari ni lazima ucontrol ya sasa ya dunia ya leo, ucontrol kuanzia mzigo unakotoka, uusafirishe ufike hapa, ukiufikisha hapa uupeleke mpaka ufike kwa mhusika unapokwenda. Ucontrol system yote nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kitu ambacho sisi tumekuwa tukikifanya kwa muda, sisi tunamiliki bandari, tunamsubiria mtu ambaye hatuna miadi naye atuletee mzigo kwenye bandari yetu. Huko ni nchi China, ni wapi, atuletee mzigo. Tunamsubiri mtu mwenye mgodi kule Kongo, kule Zambia, atuletee mzigo ambaye hatuna miadi naye. Tumekaa tunasubiri, badala ya sisi kwenda kutafuta ule mzigo na kuuleta na kuufikisha huko unapokwenda. Sasa jambo hilo linamhitaji nani? Jambo hilo linamhitaji mtu au kampuni ya aina yoyote, na nisingependa kuwa specific apewe nani akaenda. Linamhitaji mtu yoyote ambaye ana network kwenye dunia hii, anayeweza kulinki na hawa wakubwa wenye mizigo huko waliko, akalinki nao, anayeweza kulinki, kwa sababu sisi tunahudumia nchi hizi zinazotuzunguka, anayeweza kulinki na yale makampuni makubwa kwenye hizo nchi ambazo zinatuzunguka, akaweza kuleta mzigo kutuletea sisi. Na tunapoletewa sisi, faida yetu ni nini? Tunapoletewa sisi ni kwamba tunakuwa na mzigo zaidi, kwa sababu sasa hivi bandari yetu haina mzigo unaotakiwa kuwepo kutokana na uwezo wake. Tunapoletewa mzigo ni kwamba mzigo unapokuwa mkubwa zaidi ndio tunapata revenue. Anayekusanya revenue ni nani? Anayekusanya revenue ni serikali kupitia forodha. Kwa hiyo tunamtafuta mtu ili aweze kutukusanyia mizigo huko iliko, aweze kuileta. Akishaileta sisi tunakusanya zaidi. Lakini tunamhitaji mtu mwenye technology. Tumekuwa muda mrefu sana tukisumbuka kuhusu masuala ya mifumo na vitu vingine. Tunahitaji mtu ambaye atakuwa na technology. Lakini tunamhitaji mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kifedha wa kuweza kuwekeza na kwenye miundombinu na vitu vingine kwa haraka katika muda ambao unatakiwa, ili tuweze kupata hicho kipato ambacho tunakitegemea.